Madiwani wa bunge la kaunti ya Kiambu wamemshutumu Gavana Kimani Wamatangi kwa kutumia idara ya mahakama kuingilia shughuli za bunge, haswa kwa kusitisha miswada muhimu inayolenga kuboresha utendaji wa bunge. Wabunge hawa wamedai kuwa wamepokea amri 8 za mahakama ndani ya miaka 2 na sasa wanajiandaa kuandika barua kwa tume ya kuajiri majaji JSC kuhusu hali hii. Aidha, madiwani hao wanasema kuwa hii inazorotesha utendaji wao na kuleta migogoro isiyohitajika. Madiwani hao wanadai ufumbuzi wa haraka ili kuruhusu bunge kutekeleza majukumu yake bila vikwazo vya kisheria vinavyochelewesha maendeleo.
Dogo wenye wameteuliwa ama wamekuwa nominated akawatumia kupitisha sheria zenye hazifai katika hii kaunti yetu ya Kiambu. Kitu ya kwanza, hawa watu wanaga responsibility na watu wa Kiambu kwa sababu hawajapewa ile responsibility na hawa watu, so wanaweza fanya kenye wanataka, na ndio maana uliona watu wakipitisha ya kwamba wakitumika kupitisha hospitali zetu za level 2 na level 3 ziwe zinalipishwa. Tena mliona hao tu ndio walitumika na governor kupitisha ya kwamba tuwe levy zetu ziongezewe.
Kuna kitu haiendelei mzuri hapa Kiambu, kwamba mahakama ya Kiambu imeweza to hold the assembly hostage. Ati kila kitu wakati tunataka kufanya kitu bunge, kuna kuja court order ambayo inasimamisha. Na tunataka kuuliza Judicial Service Commission iweze kuinvestigate what is happening hapa Kiambu, ili bunge yetu iweze kuwa huru.